Tani zipatazo 22 za tangawizi kutoka kwa wakulima wadogo wadogo wa Mamba Miamba katika wilaya ya Same zinatarajiwa kusafirishwa kuelekea nchini Ukraine baada ya kuchakatwa na kupakiwa kwenye kituo cha huduma cha wakulima kilichopo Tengeru huko jijini Arusha. Mwanaidi Mkwizu anayo taarifa zaidi akitokea Arusha.
Afisa mtendaji mkuu wa taasisi Kilele ya kuendeleza kilimo cha mazao ya mboga mboga, matunda na viungo hapa nchini TAHA, Dr. Jacqueline Mkindi, anasema hatua hiyo licha ya kurejesha matumaini mapya kwa wakulima waliokuwa wanakutana na changamoto ya soko la zao hilo, lakini pia inatoa ajira.
Sasa hivi tumepata mwekezaji ambaye tumefanya naye kazi kwa karibu, tumemsaidia, amewekeza hapa Tanzania na tumempa facility yetu hii, tumemsaidia kumobilize wakulima. Kwa hiyo sasa hivi tangawizi yake nzuri kabisa anaipata kutoka Mamba Miamba kule Same, nyingine anaipata Korogwe, lakini vile vile na nyingine anaipata hapa Arusha. Na senta hii kama tunavyoona imeshatoa ajira tayari.
Bwana Joseph Mwita ndiye meneja wa kituo hicho cha huduma kwa wakulima kilichojengwa kwa ushirikiano baina ya TAHA na shirika la kimataifa la maendeleo UNDP.
Ndani ya eneo hili tuna vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwenye maeneo ya pack house. Tuna pallet jacks, tuna forklifts, tuna mobile cold room ambayo tunaitumia kama pre-cooling. Kwa mizigo kama ya maharage ambayo ikifika eneo letu lazima tui pre-cool kwenye mobile cold room, then utafanyiwa grading. Baada ya hiyo sorting yote utaingia kwenye cold room yetu kubwa.
Hata hivyo, ili kuendelea kulijenga soko la Tanzania kimataifa, wataalamu wa usalama wa chakula na viwango kutoka TAHA wanahakikisha kuwa tangawizi inayosafirishwa inakidhi viwango.
Jambo hilo ni muhimu sana kwa sababu bila kuzingatia viwango vya kimataifa kama vile viwango vilivyowekwa na soko la Ulaya ambavyo tunaita Global Gap au Eurogap, bila kuzingatia viwango hivyo mazao yako hayawezi kupata soko nje ya nchi, kwa sababu walaji walioko Ulaya wanataka lazima mazao yetu yanayokwenda nje yawe salama kwa ajili ya ulaji.
Nikiripoti kutoka hapa katika kituo hiki cha huduma kwa wakulima kilichopo Tengeru mkoani Arusha, mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.